Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Unafahamu ya kwamba mabingwa hao sasa hivi wapo katika misheni ya kurejesha makombe yao katika makabati yao msimu huu. Sasa umefahamu ya kwamba ligi kuu tayari ishaweza kuanza na Young Africans mchezo wa kwanza tu akaweza kupata ushindi. Sasa sambamba na hayo yanayoendelea kwenye kikosi cha Young Africans, lakini kumekuwepo na taarifa kuhusiana na Clatous Chota Chama pamoja na hapa nazungumzia Max Nzengeli kudaiwa ya kwamba kufanya mazungumzo na wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club kwa ajili ya msimu ujao, ikielezwa ya kwamba wote hawa wanakwenda kujiunga na kikosi cha klabu ya Simba Sport Club. Ukweli uko vipi na liko vipi sakata hilo? Nimekusogezea hapa uweze kujua kila kitu kinachozungumzwa kwa wakati huu. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha ya kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Winner Media, jua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza tu ando jekundu liloandikwa hapo ndo subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo. Karibu, hii hapa ni Winner Media. Bana, ligi kuu ya soka ya Tanzania bara imekuwa njema kabisa kwa Young Africans mara baada ya kuweza kurejea tu wakaweza kupata ushindi wake wa kwanza kabisa na kuwafanya waweze kuongeza idadi ya alama tatu muhimu kabisa ambazo waliweza kuzipata na magoli manne ambayo waliweza kuyapata dhidi ya hapa nazungumzia Kagera Sugar. Sasa klabu ya soka ya Young Africans imeamua kuweza kufunguka yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa kwenye kikosi chao, hususan wachezaji wao kuhusishwa kwenda kujiunga na kikosi cha klabu ya Simba na wale wengine ambao wanatajwa kuondoka ndani ya kikosi hicho. Sasa taarifa imeweza kutolewa kwa kila kitu ambacho kinachoendelea kwa sasa. Unafahamu ya kwamba kumekuwepo na tetesi juu ya mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama kudaiwa kuweza kurejea ndani ya kikosi cha klabu ya Simba ikiwa tu hata bado msimu haujaweza kukamilika, lakini tayari tetesi za mwamba huyo kurudi kwenye kikosi chake cha zamani imeanza kusambaa kwa kasi sana. Inaelezwa kwamba Clatous Chota Chama ambaye kwa sasa aonyeshi furaha ya kubakia na kikosi cha Young Africans kutokana na kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kwenye kikosi hicho, nafasi ya kucheza imekuwa ni hadimu kwa mwamba huyo, ikiweza kuona kwamba ule ufalme ambao alikuwa akiweza kuutengeneza kwenye kikosi cha klabu ya Simba, lakini kwa sasa Young Africans huku ambako alipo hakuna huo ufalme tena. Ukiweza kushuhudia Clatous Chota Chama muda mwingi anaweza akautumia yupo benchi mpaka pale ambapo pengine mastaa wanapokuwa wameweza kuchoka kupungua nguvu, yeye ndo anaweza kuingizwa kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo pengine mawakala wake wanasema ya kwamba hiyo haistahili kwa mchezaji mkubwa mwenye daraja la juu. Hapa nazungumzia kama Clatous Chota Chama kuwekwa benchi na wakati viwango vya wachezaji wengine viko sawa na yeye, kwa nini apewe nafasi ya kuweza kuanza kwenye kikosi cha kwanza? Lakini sambamba na hayo unaelezwa kwamba taarifa kuhusiana na Maxi pia Nzengeli, Max Nzengeli yeye inaelezwa ya kwamba wekundu wa Msimbazi Simba walitafuta namna ya kuweza kumpata nyota huyo kupitia Young Africans, wakaona kwamba ngoma inakuwa ni ngumu na wakaamua wao waingie sokoni wenyewe waende kutafuta milipo mikataba ya Max Nzengeli, na walichokuja kugundua ya kwamba Max Nzengeli yupo kwa mkopo ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Hivyo basi sehemu pekee pa kuweza kumpata Max Nzengeli ni kwenye klabu ya Maniema Union ambayo kwa sasa ndio inaelezwa kwamba inasimamia umiliki wa Max Nzengeli. Hivyo klabu ya Simba sasa hivi wapo katika ushawishi mzito kuwashawishi Maniema Union Kuweza kuwauzia Max Nzengeli ili aweze kutua ndani ya kikosi cha klabu ya Simba Sport Club, ambapo wanaamini ya kwamba kumpata nyota huyo pengine wanaweza wakawa wamelipa yale ambao waliwahi kufanyiwa na kikosi cha Young Africans akuweza kumchukua Clatous Chota Chama, lakini pia wanaamini uwepo wa Max Nzengeli utaongeza chachu katika kikosi chao, kwani haina ya mchezaji kama huyo kuwa naye kwenye kikosi ni moja pia ya jambo muhimu kabisa. Kwa hiyo klabu ya Young Africans wao wamesema ya kwamba mwisho wa msimu ndio itakwenda kujulikana mbivu na mbichi ni nani ambaye ana umiliki sahihi wa Max Nzengeli. Kwa hiyo wale wote ambao wanamhitaji Max Nzengeli wataweza kupata sehemu sahihi pa kuweza kumpata Max Nzengeli. Wao wanaamini ya kwamba wao ndio wamiliki wa Max Nzengeli, tofauti na hapo hakuna mtu mwingine ambaye anasimamia uhamisho wa kile kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo lakini taarifa nyingine kuhusiana na Clement Mzize ambaye kwa sasa amekuwa ni nyota ambaye anatajwa sana katika ligi kuu ya soka Tanzania bara. Kuna nyota mwingine ambaye anatajwa zaidi ya hapa, anazungumzia Mzize kwa kile kinachoendelea. Sasa wakala wa Clement Mzize ameweza kuweka bayana kile ambacho kipo mpaka sasa. Mbona tetesi ni nyingi, lakini hawaoni mchezaji akiondoka kwenye kikosi hicho kuelekea sehemu nyingine. Sasa iko hivi, inaelezwa ya kwamba Clement Mzize wakala wake yeye ndo ameweza kuweka wazi kila kitu na kusema ya kwamba Mzize angeweza kuondoka kama Feitoto alivyoondoka Yanga. Kwa nini? Hakuna mkataba wa mchezaji ambao hauvunjiki, iwe kwa makubaliano termination. Endapo itafikia mchezaji anataka kuondoka na anataka kuvunja mkataba, kuna taratibu ambazo zimewekwa na FIFA jinsi ya kuvunja mkataba. Kwa hiyo mkataba wa kumzuia Mzize kutoka nje ya Yanga haupo, na ana mkataba na Yanga, ana uheshimu. Endapo itafikia wanataka kuvunja mkataba kwa makubaliano ya pande zote mbili au kununuliwa, endapo Yanga itasema inamuuza kwa kiasi fulani, taratibu zitafanyika na atauzwa. Chochote ambacho mchezaji anataka kufanya kinawezekana, lakini kwa sasa hivi Clement Mzize anaitumikia Yanga na ana mkataba. Ofa zipo mezani zinajadiliwa na tumejadili mengi. Makubaliano yetu ni kwamba tumalize msimu, kwa sababu mimi pia kama msimamizi sio mpenzi sana wa kutoa mchezaji katikati ya msimu. Unaona bana, Mzize ana mkataba na Yanga ila anaweza kuondoka muda wowote. Huyu ni Jasmine Razaki, msimamizi wa klabu, msimamizi hapa anazungumzia wa Clement Mzize ambaye ni mchezaji wa kikosi cha Young Africans, ambapo anasema Yanga imeweka kiasi cha pesa ambacho inataka kupata kwa kumuuza Mzize. Kuweka kiasi cha kukipata ni vitu viwili tofauti. Timu za England zina viwango vyao, wanaweza kusema hawawezi kutoa kiasi fulani cha fedha kwa sababu mchezaji anacheza ligi Afrika, na wakaweka kiwango ambacho wapo tayari kutoa. Wydad waliweka dola za Kimarekani milioni 1, kiasi ambacho Yanga ilihitaji. Hiyo hata mimi waliniambia wapo tayari kutoa. Timu ya kwanza kutaka kumsajili Mzize ilikuwa ni Marseille ya Ufaransa kabla hata hajaanza kucheza Yanga ya wakubwa. Baadaye ndio zikaja Kaizer Chiefs, Wydad na timu nyingine kutoka Denmark, England na Saudi Arabia. Unaona bana, Mzize wa moto, Mzize ashikiki. Bana, weka maoni yako katika sehemu ya comment. Hii hapa ni Winner Media. Endelea kukaa na sisi kwa taarifa nyingi ambazo zinazokuja. Unakuwa unapata taarifa.